Tuelekee katika mahakama ya juu ambapo tunaungana na mwanahabari wetu Duncan Khaemba ambaye kwa sasa anafuatilia mambo yanayoendelea katika mahakama ya juu ambapo tunaarifiwa kwamba kuna kesi ambayo imewasilishwa na wanaharakati wa Kura Yangu Sauti Yangu. Duncan Khaemba, nini ambacho kinaendelea katika mahakama ya juu kwa hivi sasa?
Zubeda, si kesi bali ni tume ya IEBC imeweza kuwasilisha zile stakabadhi za kunakili matokeo ya kura ya urais, ambapo tunazungumzia form 34A, form 34B, hali kadhalika form 34C, ambayo kulingana na IEBC, kaimu afisa wa masuala ya sheria Mohamed Jabane akiwa ameandamana na mawakili Wambua Kilonzo, hali kadhalika Kimani Muhoro, wameweza kufika hapa kuziwasilisha za maeneo bunge yote 291, yani 290 pamoja na wale ambao wako nje ya nchi, yani diaspora. Kwa hivyo wameweza kuwasilisha fomu hizo, form 34A zote za maeneo yote 291. Ilhali wakili wa Kura Yangu Sauti Yangu Haron Ndubi na mwenzake walikuwa hapa, na vilevile Ken Ogeto ambaye ni wakili wa Rais Uhuru Kenyatta, ambao walitaka kushuhudia shughuli hiyo. Lakini kidogo, Zubeda, kumetokea tafaruku baada ya Kura Yangu Sauti Yangu wakili wake Haron Ndubi kukataa kutia saini makubaliano kwamba stakabadhi ambazo zimeweza kuwasilishwa kotini zitaweza kuhifadhiwa kwa namna gani. Yani kuna eneo moja ambalo alikuwa amesema la strong room. Kwa hivyo kidogo alikuwa anasema hajaweza kufahamishwa katika eneo hilo watakapoziweka ni nani ambao wataweza kuzichunga. Kwa hivyo alikuwa anasema pengine ingekuwa bora kama wangekuwa na maelewano kwamba stakabadhi hizo zitakapowekwa kwenye chumba, wahusika vilevile kila mmoja aweze kuleta kafuli na kuweka pale, na siku ya kufungua watoe, kuhakikisha kwamba hakuna yoyote ambaye ameweza kuziguza. Lakini hata hivyo amekataa kutia saini fomu ambayo ingethibitisha kwamba stakabadhi ziko na zitakuwa chini ya mahakama. Lakini wakili wa IEBC Wambua Kilonzo amesema manake tayari jukumu la IEBC lilikuwa ni kuwasilisha stakabadhi hizo mbele ya mahakama na wamejukumika kufanya hivyo, manake siku ya mwisho ilikuwa ni leo. Kwa hivyo hawana la ziada iwapo Kura Yangu Sauti Yangu wataungama au watapinga. Wao wameshawasilisha stakabadhi hizo na wametoka. Tumezungumza nao kwa pengine ambao tutakuwa tunaweza kuwasilisha maongezi yao baadaye, manake nafahamishwa kwamba pengine kuna muda unatukimbiza, lakini ndivyo hivyo. Kwa hivyo IEBC imeweza kuwasilisha stakabadhi na Kura Yangu Sauti Yangu imekataa kukubaliana na wao kwamba stakabadhi hizo zitahifadhiwa vipi ili kuhakikisha kwamba pengine hakuna yeyote ambaye ameweza kuziguza. Zubeda.
Na Duncan, kando na kutoelewana huku kuhusu hifadhi ya hizo stakabadhi ambazo zimewasilishwa mahakamani, tunatarajia kesi hiyo ianze kusikilizwa lini?
Tumemuuliza wakili anayeongoza upande wa IEBC Wambua Kilonzo pamoja na Kimani Muhoro, baada ya pande zote kuwasilisha stakabadhi ambazo zinahitajika, je, ngoma itaanza kudunda lini? Wamesema sasa wanasalia ama wanasubiri mwongozo wa mahakama ya juu. Lakini wakili Ndubi alikuwa amesema pengine Jumapili, huenda ikawa Jumatatu, kuna wale wanasema huenda ikawa ni Jumanne, lakini kwa sasa kubwa kwamba muda unazidi kuyoyoma, siku zile zilizokuwa 14 tayari zinahesabika. Kwa hivyo ni wakati wowote huenda wataambiwa wakutane Jumapili, lakini kesho tunajua kwamba kidogo ni vigumu, manake unajua kwamba jaji mkuu atakuwa kanisani, shughuli za kuomba, na kwa hivyo kesho tunajua kwamba haitawezekana kesho, lakini ni wakati wote tu tuseme kuanzia siku ya Jumapili kulingana na wakili Ndubi. Lakini upande wa IEBC wanasema sasa ni mahakama ambayo itaamua kutoa mwelekeo, mwongozo kwamba hatua inayofuata sasa ni ipi.
Na kabla haujaondoka, labda kwa muktasari tu, kwa sababu tunajua kuna kesi nyingi ambazo zimewasilishwa katika mahakama ya juu. Kura Yangu Sauti Yangu wanataka nini haswa kuambatana na marudio ya kura ya urais?
Kura Yangu Sauti Yangu, kumbuka kwamba kuna rufaa tatu ambazo zimewasilishwa katika mahakama ya juu kupinga kuchaguliwa tena kwa Rais Uhuru Kenyatta. Raundi hii sio NASA bali ni Kura Yangu Sauti Yangu ndio wameweza kufika hapa mahakamani, ingawa kuna kituo ambacho cha taasisi ya masuala ya demokrasia ambacho vile vile kimefika mahakamani kutaka vinara wa NASA ama vigogo wa NASA watano wachukuliwe hatua, ni kwa nini waliweza kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha urais. Kwa hivyo Kura Yangu tuseme sasa ndio wamechukua nafasi ambayo NASA walikuwa wamechukua walipokuwa.
Ambao waliwasilisha kupinga kura hii, yani wale main petitioners. Kwa hivyo tuseme uti wa mgongo wa rufaa hii sasa wakati huu ama awamu hii ni Kura Yangu Sauti Yangu. Lakini tutakumbuka kwamba hivi leo vile vile kuna masuala mengine ambayo yaliweza kujitokeza hapa katika mahakama hii ya juu, ni kwamba mwanaharakati Okiya Omtatah aliweza kufika hapa na akaweza kuwasilisha, kulikuwa kutajwa kwa kesi yake. Kumbuka kabla ya rufaa hiyo kuweza Rais Uhuru Kenyatta kutangazwa, Okiya Omtatah aliweza kufika mahakamani na kusema kwamba tayari alitaka kwamba mahakama ya juu itoe mwongozo. Je, shughuli iliyoendelea tarehe 26 mwezi Oktoba ilikuwa ni uchaguzi wa urais ama haukuwa uchaguzi? Walioshiriki walikuwa ni wagombeaji ama ni raia? Kulingana na Okiya Omtatah, sheria hazikufuatwa, na kwa hivyo kesi hiyo iliweza kutajwa hivi leo na sasa tayari itawasilishwa kwa naibu jaji mkuu ili aweze kuteua jopo ama majaji ambao watasikiza kesi hiyo na pamoja na kuweza kujua siku ya kesi yenyewe itaanza lini, ingawa kuna minong'ono hapa na pale kwamba Zubeda, huenda kesi ya Omtatah ikasikizwa na kuamuliwa siku ya Jumatatu kabla ya rufaa ambazo ziko katika mahakama ya juu ziweze kusikizwa. Hii ikitokana na muktadha kwamba baada tu ya kesi hiyo kutajwa hii leo rasmi, mawakili wa IEBC, mawakili wa mwenyekiti wa IEBC, wakili wa Rais Uhuru Kenyatta, hali kadhalika Ekuru Aukot tayari waliweza kupinga rufaa hiyo na kusema kwamba itupiliwe mbali kwa msingi kwamba tayari imeshapitwa na wakati. Kumbuka rufaa hii ilipowasilishwa, Omtatah aliweza kutaka kujua mahakama iamue kwamba kama uchaguzi kweli ulifanyika, lakini pande zote nne zinasema imepitwa na wakati kutokana na hali kwamba tayari uchaguzi ulifanywa, mshindi akatangazwa, na sasa kuna rufaa ambazo tayari zinapinga ushindi huo. Kwa hivyo hiyo ni kesi ambayo tayari ilishughulikiwa hapo asubuhi, japo si ni kesi kando na hizi ambazo ziliweza kuwasilishwa katika ule muda wa siku 7 wa kikatiba. Zubeda.